Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, hongera kwa matokeo.
Tunashukuru Mungu. Kama Mechi ilikuwa ngumu.
performance kiujumla ilikuwaje?
Unajua kila timu inakuja uwanjani kutafuta pointi tatu. IHEFU wamekuja vizuri, wamepambana, wameonyesha uwezo wao, hata sio vizuri. Lakini yote yote tunamshukuru sana Sakho, kafunga ile goli la uwezo wake mwenyewe. Pointi tatu ni muhimu zaidi.
Mlikuwa mnalisubiri kiasi gani goli la Pape Ousmane Sakho ama ushindi wa hii leo?
Kila mmoja alikuwa anatamani Simba ipate goli mapema, lakini kila na IHEFU nao pia ni timu nao, timu yao sio mbaya, timu yao nzuri. Angalau hata kama inashika mkia chini, hata leo wamebadilika. Kama kweli wamecheza vizuri vile vile na uko mbeleni, na maana wakafanya vizuri.
Kwa namna ambavyo umetazama performance ya mchezo, majeraha bado ni athari kubwa kwenye kikosi chenu?
Sana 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 sana. Yaani watu ambao wachezaji ambao waliumia na ukosefu wa Chama pale. Chama unajua ni mtu mmoja muhimu sana sana, mimi nakwambia katika Simba Sports ni mtu ambaye ana sasa timu ikizidiwa yeye ana akili nyingi sana ya kufanya timu iweze kupata matokeo.
Hili la Chama hata wapinzani wenu wamekuwa wakiwatania kwamba oh, Simba akikosekana mchezaji mmoja tu basi na timu yoyote inabadilika na uchezaji unapungua. Inadhihirisha hilo?
Kaka, kila timu kuna mfalme wake. Hata Yanga.
Yanga nani
ukienda pale kuna Fei, kuna Shua Boy, ni watu ambao unajua Yanga wasipocheza Yanga ina drop. Mimi nakwambia kila timu kienda kuna watu lazima wakicheza timu inacheza vizuri. Sisi kwetu Chama.
Mkiendana na malengo ya klabu kwa maana nusu finali.
Kama vile alivyosema ndugu yangu hapa Bibu hapa aliondoka hapa Bigi, unajua timu inatakiwa dirisha dogo libadilike, viongozi waelewe klabu bingwa ni mashindano magumu sana. Watu kule wamesajili na watu kule wako vizuri. Kuna baadhi kama hawako vizuri waache, kuna wengine waongezewe. Hii kama lengo na target yetu ya msimu kwenda nusu finali, kweli lazima kuna watu waongezewe ili tufike lengo letu. Bila hivyo naweza lengo letu lisitimie. Na Simba na mimi najua Simba baadhi ya viongozi na wachezaji wanatamani sana timu iende nusu finali. Kama kweli tunatamani kwenda huko, timu ichange na kuna baadhi waongezewe.
Nyinyi mashabiki sasa hivi mmekuwa mnaonekana mnakata tamaa sana, hasa kwa support timu yenu ikiwemo kwenye mchezo huu ambao wanacheza nyumbani ama kwenye uwanja huu ambao wanacheza mechi za nyumbani. Shida ni nini? Ni aina ya matokeo ama hamridhishwi na kiwango au timu yenu haistahili kuja kutazama uwanjani?
Hamna, unajua mashabiki wetu wa timu zote mbili Simba na Yanga, yani timu inapofanya vibaya, hata game ya Singida ile kutoa draw, kuna baadhi kama vile wameingia unyonge. Na wao sio watu wa mpira. Mtu wa mpira timu ikifungwa kishinda inabidi uje tu uwanjani. Matokeo yako matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Jambo la kawaida sana. Ukiona mtu akubaliana na kitu sasa uwanjani kwa sababu timu yenyewe inafungwa inatoa draw, huyo sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira anakuja uwanjani, timu vyovyote inavyofanya vyovyote vibaya, unakuja kila vizuri njoo, vibaya njoo uwanjani. Ukiona kama sisi tunakuja. Sisi kingine hatukosi kila game. Ishinde, ifungwe, ndio timu yetu, ndio chama letu ambao sisi tunapenda, ndio mambo ya mpira yako hivyo yani.
Bana Roger, kila